Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nafikiri ni mechi iko special. Hata naona hata press conference imepelekwa fasi special na naona waandishi wa habari kiasi kimeongezeka sana. Naamini kama kwa sisi ni mechi ya ligi, ni mechi ya dabi. Tunajua umuhimu wa hiyo mechi, tunajua umuhimu wa pointi tatu kuelekea sana sana kwenye msimamo wa ligi. Tunajua kama tunaweza tukaongeza gap na ikatupa ile confidence, ile wakati mzuri wa kwenda kufanya vizuri kwenye ligi. Na la pili tunajua kama tunaenda kucheza na timu yenye iko bora, imetoka kucheza mashindano ya Afrika, imetolewa katika quarter final, which is very good achievement. Wana wachezaji wenye wanajua, wana ubora kwenye ligi, wana uzoefu kwenye ligi. Tuna imani kama kesho itakuwa ni mchezo mzuri, mchezo mgumu kwenye pande zote mbili, lakini tuna imani kama kesho tutakuwa na performance nzuri, afu tutatafuta hizo pointi tatu za kesho. Asante sana.
Asante mwalimu kwa kuelezea maandalizi yako kwa kifupi, na kwa sababu ni mchezo mkubwa kama nilivyotangulia kusema kwa awali, basi leo nitaruhusu maswali manne kwa kocha Cedric Kaze. Karibuni wanahabari kwa maswali. Yes, kama una swali basi sogea hapa jirani ili uweze kusikika vema. Swali la kwanza.
Asante sana. Kuelekea kwenye mechi ya kesho, tutakuwa na kikosi chote kwa ujumla, ukitoa mchezaji Yakuba mwenye alikuwa iko na majeraha ya muda mrefu na pia Chico Ushindi mwenye alipata matatizo juzi akapelekwa hospitali, lakini wengine wachezaji wako vizuri. Saido amesharudia mazoezini, Juma Shabani amesharudia mazoezini. Sasa tuna imani kama au wachezaji wote watakuwa vizuri kwa kutumika kwenye huo mchezo wa kesho.
Asante mwalimu kwa majibu, na nakaribisha sasa swali la pili. Swali la pili. Yes, karibu.
Coach, mnaingia mchezo wa kesho na wapinzani wenu ambao ni wa pili, hamjafungwa. Pressure kwenu ikoje na kucheza na wapinzani wenu ambao ni wa pili kutoka nyinyi na pia hamjafungwa, pressure iko vipi?
Karibu kocha.
Nikizani pressure inapaswa kuwa sio kusema kama pressure iko juu hatujafungwa, hata tungekuwa tumeshafungwa pressure ingekuwa juu, ni dabi, lakini kitu kikubwa tunaingia kwenye mechi ya kesho, sio kusema kama tuna malengo yetu wala mkichwa chetu tunaenda kulinda say unbeaten. Hapana, tunaenda kwanza kufanya performance nzuri, tutafute pointi tatu juu tuongeze ile gap ya kwenye msimamo wa ligi na pia kwa ile malengo yetu kama klabu tumejiwekea wakati wa kuanza msimu tuweze kuyafikia. In any ways pressure ya kesho inapaswa kuwa, hata wangekuwa wa 10, hata sisi tungekuwa kwenye fasi nyingine, pressure inapaswa kuwa, lakini ni kweli kesho pressure inakuwa kubwa kidogo juu situation ya hii miaka ya nyuma. Nadhani kama hii miaka mitatu minne ya nyuma hatujaenda kucheza mechi Yanga iko kwenye fasi penye iko na Simba iko kwenye hapo penye iko na gap ya point iko kwenye in favor ya Yanga. Sasa hicho ndio kitu chenye kinaleta nasema watu wana imani kubwa Pia imani inaendana na pressure kubwa.
Asante kwa majibu ya swali la pili, na sasa nakaribisha swali la tatu. Yes. Hapana.
Kocha, hongera kwanza, unaenda kwenye mechi hii ukiwa unaongoza ligi, lakini takwimu zote zinaegemea upande wako. Lakini nilikuwa nahitaji kufahamu mechi ya mwisho timu hizi zilipokutana, mlicreate chance nyingi, mlitengeneza nafasi nyingi za magoli, lakini mlikosa magoli mengi. Mnaenda kucheza dhidi ya Simba ambayo inaonekana iko bora pia, imetoka mashindano ya kimataifa. Mmefanyia kazi kiasi gani? Kwa sababu nafasi huenda nazo zikawa nyingi, pengine mnayoipata muitendee haki pia. Lakini pia nilikuwa nahitaji kufahamu kuna ugumu wowote, kwa sababu tunafahamu kocha Nabi hatakuwepo kwenye benchi, lakini pia hatoingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Asante sana. Kitu chenye naweza kusema ni kuelekea mechi za dabi za hivi zimeshagaonesha kwa hii miaka ya nyuma kama ile timu yenye inaenda kwenye mechi ina watu wanazania kama yeye ndio inaenda kufunga, inakuwaga tofauti sana. Mwaka jana Yanga ilikuwa haiko vizuri sana, lakini kaenda ikafunga Simba. Nikizani hata mechi zote mbili za mwaka jana Simba haikufunga Yanga. Sasa hicho ni kitu chenye na sisi tumekaa na wachezaji tukasisitiza sana. Kwenye mechi za dabi hapakuwagi mtu kusema ase huyu mtu njo favorite, ase anaenda kufunga. Hapana. Mechi ya dabi ni mechi iko special. Haiendani na takwimu hata moja. Juu ni sana sana ni emotions. Emotions za watu, wachezaji kuingia uwanjani, naenda kucheza na Simba, mchezaji wa Simba naenda kucheza na Yanga. Sasa vitu vyote vya takwimu vyote vinatia pembeni. Juu ni special game, ni special day. Sasa kwa hiyo tunapaswa kuiandaa kama gisi iko, na pia sisi wenyewe Yanga tujishushe, tusiendi na ile nani ya kusema kama sisi tuko wazuri, tuna pointi kama sijui 10 za difference, tuko wa kwanza, hatujafungwa, hawa tunaenda kuwafunga tu. Hapana. Hii ni mechi ya tofauti na inapaswa kucheza, inapaswa kuwa na maximum concentration. Kitu cha pili umesema mechi imeisha, tume create opportunities mingi, hatukuzitumia, ni kweli. Tunaenda kwenye mechi ya kesho, tunaenda kucheza na mpinzani mwenye na yeye iko kwenye level ya juu. Tunajua kama opportunities za kesho hazitakuwa mingi. Sasa inabidi zile kidogo unapata, hata ile half ya opportunity unapata, inabidi uigeuze iwe opportunity wala iwe goli. Juu na yeye mwenyewe unajua akipata na yeye hatapata tatu nne, hajafunga moja wala mbili. Sasa kwa hiyo tunapaswa kwenda tutimize malengo wakati tuna attack, na pia tucheze kwa nidhamu kubwa sana. Nidhamu kubwa wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira. Kitu cha mwisho, swali la kocha, hilo halina tatizo lolote. Ni vitu vyenye kwa kazi yenye tunatumika kila siku. Vitu vyote tunatoka uwanja camp tumeshaviandaa, tumeshaandaa gisi tunaenda kucheza, tumeshaandaa film ya mechi tukisema kama tunaenda dakika za mwisho, kama tunaongoza tunafanya hivi, kama hatuongozi tunafanya hivi. Sasa hivyo ni vitu vyenye tunatoka kambini tumeshamaliza, na pia dakika 90 sana ni za wachezaji, sio za kocha. Kocha analalamika tu pale uwanjani, lakini maandalizi atamalizika leo, itabaki wachezaji waende kuonesha gisi wanapania kucheza hiyo mechi.
Asante mwalimu. Na sasa nikaribishe swali la mwisho. Ulinyosha muda mrefu sana eh? Mkono unaweza ukaanza kuleta maumivu. Karibu.
Shukran kocha, hongera. Unakwenda katika mechi hii pia mkiwa mnaongoza katika ligi kuu, lakini ningependa kufahamu kutoka kwako kocha, pengine ni mchezo aina gani utakwenda kucheza, kwa sababu pia soka linahusisha sana pia burudani.
Yanga kesho mtakwenda kwa kuzuia zaidi, kushambulia mwanzo mwisho, au ni aina gani ya mchezo ambao mtakwenda kucheza pindi ambapo mnakabiliana na timu ambayo pengine imekuwa ni ya tofauti?
Karibu.
Nikizani kesho tunaenda kucheza gisi tumecheza tokea ligi naanza. Hatutaki kubadilisha approach ya kwetu ya kucheza juu ni kitu kenye kimetupatia mafanikio tokea mwanzo wa ligi. Lakini pia tunajua kama tunacheza na mpinzani mwenye ana uzoefu, ana ubora, itabidi pia tuongeze nidhamu yetu ya kuziwia wakati hatuna mpira, lakini wakati tuna mpira tucheze vile gisi tunachezaga mpira wa pasi, movement mingi, na pia tusakame goli la mwenzetu juu. Tuna believe kama the best defense ni kuattack mwenzako, ni kuattack mwenzako na yeye apate ajilinde, umutume kujilinda. Sasa kwa mechi ya kesho, lakini gisi nimesema wakati hatuna mpira nidhamu itakuwa kubwa juu tunajua kama ukimwachia fasi moja mbili anaweza akafunga goli.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.